La la da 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 la da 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 la da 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 da.
Msanii wa kike aliyeweza kujichanganya vizuri na baadhi ya wasanii wa miondoko ya Bongo Flava nchini Tanzania, namzungumzia Saraha aliyetokea nchini Sweden, aendeleza cheche zake kwa kutoa vibao mbalimbali katika gemu hii ya muziki, akiwa anatamba na vibao kama Tanesco, Malaika na vinginevyo. Hivi sasa Saraha amefyatua audio track yake mpya aliyoipa jina la Jambazi, iliyotayarishwa na mumewe Fundi Samueli katika studio ya Usanii Production. E-newz inakupa nafasi ujiulize wewe shabiki wake, ni jambazi la mapenzi au jambazi la mali? Sikiliza track hii.
So mbona nikikuona wewe akili yangu inasimama, ukiwa na mimi moyo wangu unadunda pam pam pam. Oh, oh, kama ngoma pam pam pam.
Baada ya Makmende kujichukulia umaarufu mkubwa huko nchini Kenya, mtengeneza katuni maarufu Anton Designs ameamua kutengeneza hadithi yake yote kwa mtindo wa vipande vidogo ambavyo vitakuwa ni muendelezo. Vipande hivi vitakuwa ni vya dakika 5 ambavyo vitakuwa vikieleza mambo mbalimbali kutoka uhalisia wake ambao utakuwa unazaa hadithi mpya kila siku. Vipande hivi vitakuwa vinarushwa kwa njia mpya ya mtandao ambayo tayari imeshajichukulia umaarufu mkubwa kwa kusaidia kutangaza sanaa mbalimbali kote duniani, mfano mkubwa ukiwa ni band ya Sauti Sol, kazi zake zikiwa zimetambulika duniani kote kupitia mtandao huu. Mwanamuziki Kutikai ambaye anajaribu kurudi tena katika muziki baada ya kupotezwa katika gemu kwa muda mrefu huko nchini Uganda, ametoa wimbo mpya unaokwenda kwa jina la Nkwagala Nga Ewava Erinyo, kazi ambayo hata hivyo bado haijaweza kupokelewa vizuri na mashabiki wake. Kuti amedai kuwa sababu hasa za kazi zake kutofanya vizuri ni kutokana na ukweli kwamba watu hawamfahamu kabisa yeye wala uwezo wake kutokana na vyombo vya habari kumripoti vibaya kila wakati. Kuti ameongeza kuwa kwa muda wote ambao amekuwa mbali na kazi ya muziki, alikuwa shule akijinoa kwa kusoma kuhusiana na muziki zaidi, kupiga vyombo kama piano na gitaa, ikiwa ni pamoja na kujifunza lugha ya Kiswahili, akiwa na lengo kubwa kabisa la kupanua soko lake la muziki.
Mulina byakola zibafumise nti omukyala ono.
These days ain't young money is. I got Mars bars, Three Musketeers.
Rapa Lil Wayne baada ya kuliteka vilivyo soko la muziki na mitindo kwa upande wa mavazi, sasa msanii huyu ameamua kujiingiza kwa nguvu kubwa katika biashara ya mtandaoni. Kutokana na mahojiano aliyofanya hivi karibuni, nyota huyu ametangaza kuwa hivi karibuni anatarajia kuanzisha mtandao wake mkubwa ambao utakwenda kwa jina la breadoverbed.com. Breadoverbed.com ni mpango ambao umemuunganisha Wayne pamoja na DJ wake wa siku nyingi anayekwenda kwa jina la Scooby-Doo, na moja ya vitu ambavyo vitakuwa vinapatikana ndani ni video za maisha ya kila siku za rapa huyu mwenye mafanikio makubwa.
Je, ni aje bana, mjukuu hapa kutoka Planet Bongo EastAfricaTV, inaitwa E-newz, burudani ni sema maisha ndo anaitazama right now. Jipange, ndio maana yake.
Asante kwa picha nzuri za Hala 5. Endelea kututumia picha kupitia anwani yetu ya enews@eatv.tv. Vile vile unaweza kututumia pia video fupi inayoonyesha tukio lolote la kiburudani upate kutokelezea katika kipengele hiki. Jina langu ni Michael Lukindo. Keep watching EATV.
Yo, unaangalia E-newz station ya wajanja East Africa Tanzania, yani ile inapatikana ndani ya Bufa Records.
Yeah.
Tuko katika chumba la sababu, sisi watoto wa kokote tunakamua ile mfano. Ukitaka utupate njoo ndani ya mafuta, ukitaka unipate mimi sema Bufa Record lazima utanipata. Hala.
Hala.
E-newz imeletwa kwenu.